Hujambo na karibu mtazamaji wa Ayoma TV. Ni siku nyingine nzuri kabisa, tuko hapa Airport Terminal 1 tunakutana na mchambuzi wa soka ALLY MAYAY Tembele, lakini pia alipita klabu Yanga, timu ya taifa. Kuna vitu kadhaa vya kujadiliana, hasa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakuwa na hayo mambo tukijadiliana hapa. Ali, kwanza tumekuja tumekuvamia wakati wa kazi.
Kawaida ni kawaida kwa sababu ni sehemu pia ya majukumu, na as far as tunazungumzia kitu ambacho kina maslahi ya taifa. Kwa hiyo bado tunaendelea kulitumikia taifa, isipokuwa tu tasnia ndio hivyo, ni tasnia ya michezo, lakini pia tuko tasnia ya anga ambayo kama hapa umekuja kwenye mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina kama vile kina uhusiano, yani miongoni mwa wanufaika ndio tunapozungumzia kwa mfano yani manufaa ya timu labda kushiriki michuano ya kimataifa. Mtu anaweza akafikiri labda wananufaika labda ni wachezaji tu labda wa Simba au nini. Tunanufaika wa Tanzania wote. Kwa mfano wanavyosafiri wachezaji, inavyosafiri timu, wanavyosafiri washabiki, wanatumia miundombinu yetu, kiwanja cha ndege. Wakija hapa Julius Nyerere International Airport wanasafiri. Kwa hiyo kwenye kusafiri kuna malipo, kuna matumizi ambayo fedha inaingia kwenye serikali. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonyesha namna ambavyo timu inapokuwa inashiriki michuano ya kimataifa huwa inanufaika, huwa ni taifa, na hata wageni pia wanaokuja, maana yake ni kwamba wakija hapa uchumi unakuwa. Miongoni mwa taasisi ambazo zinaingiza fedha ni pamoja na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, ambayo of course ndio ni fedha ambayo inaingia serikalini, lakini ni kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania.
Ali, nataka tuanze na ligi kuu Tanzania bara. Yanga wanaenda kucheza mchezo wao wa 20 wakiwa tayari wamecheza mechi 19 bila kufungwa, point 51. Wanaenda kukutana na timu ambayo iko nafasi ya tatu katika ligi kuu wakicheza michezo 20, point 29, gap la point 22. Unadhani NAMUNGO atafurukuta mbele ya kikosi cha Yanga?
Moja kati ya vitu ambavyo vinaangaliwa waga ni trend ya matokeo. Yanga haijakuwa na yani mechi na NAMUNGO huwa ni unpredictable, na ni mechi ambayo NAMUNGO hawajawahi kupoteza mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaionyesha hiyo mechi kuwa ngumu, na huwa inakuwa na mchango mkubwa sana wa kisaikolojia kwa timu zote mbili, kwa maana ya kwa wachezaji wa NAMUNGO, kwa maana ya kutaka kuendeleza rekodi hiyo, ambapo kwa msimu huu Yanga ndio timu pekee ambayo bado haijapoteza, lakini pia NAMUNGO kutaka kuweka rekodi ya kuendeleza kile ambacho wamekuwa wakikutana na Yanga wanakifanya. Lakini pia kuna wafungaji ambao ukiangalia kwenye magoli kuna tofauti ya goli moja, Relant Lusajo ambaye ana magoli 11 wakati nani mwenzake ana magoli 10 wakati anayeongoza Mayele na magoli 11. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kiachilia mbali ile bato ya timu kwa timu, lakini pia hata wachezaji hawa wawili ambao wote ndio leading goal scorer wanaongoza kwa kufunga magoli, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonyesha kwamba yani hiyo mechi inakuwa na mazingira ya 50 kwa 50.
Ukitazama hapo kwa wafungaji, Lusajo na magoli 10, Mayele lakini pia ni 11, NAMUNGO akishika nafasi ya tatu. Msimu huu anaonekana kuboresha zaidi. Tumpe hongera kocha wa NAMUNGO.
Ile mara nyingi huwa anapewa mchezaji binafsi kwa sababu mchezaji kama huyo pamoja na kuwa anachezea NAMUNGO, kwa sababu NAMUNGO hawezi kufananisha na Yanga au Simba au Azam. Kwa hiyo mara nyingi huwa anakuwa ni victim, wanasema wa circumstance, kwa maana ya kama angekuwa anachezea Yanga, Simba au Azam, timu ambayo kila mechi huwa inaingia na approach ya kwenda kutaka kufunga, kwa sababu NAMUNGO unaweza kukuta kuna mechi nyingine wanaingia na defensive style of play, aina ya mchezo ambao wanakwenda kucheza, labda wanacheza na timu nyingine, unakuta wanaingia na labda holding midfielder wengi, kitu ambacho huwa kinakuwa na madhara sana kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo unapomuona mchezaji anafunga magoli ya idadi ile na anakuwa consistent tangia msimu ulioanza mpaka sasa yuko vile, maana yake ni kwamba inawezekana kama angekuwa pengine anacheza labda Yanga au Simba, angeweza kuwa na magoli mengi zaidi ya yale kutokana na aina ya timu ambayo anachezea, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, wako wachezaji wengi huwa wananufaika kutokana na kucheza kwenye timu kubwa.
Kocha Nabi alipewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Pasipo shaka utaathiri pia hata kuwepo kwa maana kwenye bench kwenye mchezo wa ligi kuu.
Yeah.
Italeta athari yote ya performance ya kocha Yanga?
Siku zote huwa kuna kuwa na madhara. Kocha anapokuwa hayupo kwenye benchi, sio tu kwenye benchi, hadi dressing room. Maana yake ni kwamba timu itatakiwa ifanikiwe kupitia plan A, kwa sababu plan A ni ile ambayo huwa inakuwa imeshapangwa mazoezini. Kwa hiyo hata by the time wanashuka kwenye gari labda wanaingia dressing room, tayari wanakuwa wameingia na plan A. Plan B Huwa inatokana na performance ya uwanjani, yani kutokana na kile ambacho kinafanyika uwanjani, ndio sasa kocha na benchi lake la ufundi, wasaidizi wake, ndio huwa wanaangalia maeneo gani yamefanikiwa, maeneo gani yamefeli. Kwa hiyo ndio tubadilishe style of play, tucheze hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo madhara ya kutokuwepo kwa kocha maana yake ni kwamba watatumia only plan A. Plan B kuitekeleza huwa inatokana na mijadala ambayo huwa wanakuwa wanajadiliana wakati mchezo unachezwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitakachokosekana. Kwa hiyo kama watafanikiwa kwenye plan A haitakuwa haina shida, lakini kama hawatafanikiwa kwenye plan A, plan B kuitekeleza huwa inakuwa ni ngumu sana. Hata kufanya zile substitution, ndio kuna mawasiliano huwa wanakuwa wanafanya. Unaweza ukamwona yuko na mobile phone pale anawasiliana na mtu kwenye benchi la fundi, lakini tofauti na vile ambavyo anakuwa yuko pale anapa maelekezo au wakati wa half time kwenda dressing room, ni tofauti ya kuwepo kwake na kutokuwepo kwake. Kwa hiyo madhara huwa yanakuwepo kwenye plan B, ndio pale kocha huwa kutokuwepo kwake huwa kunaonekana.